Sifu Yesu Kristo, mtazamaji wa SAUT Digital mahali popote pale ulipo. Kila ifikapo Julai 30 ya kila mwaka tunaazimisha maisha Mtakatifu Petro wa Kisologi ambaye ni mwalimu wa kanisa. Ninayekualika kuanza safari hii ni mimi Dolingson Edward. Mtakatifu Petro alizaliwa mwaka 380 huko Imola nchini Italia. Hatujui habari ya wazazi wake wala maisha yake, lakini mwaka 424 Papa wa muda huo alimchagua awe askofu wa Ravenna huko nchini Italia. Mara ya kwanza alipohubiri katika kanisa la Ravenna aliwaambia Wakristo, nakuja kwenu kama mganga ili niwaponye, kama mchungaji ili niwaongoze, na kama mama ili niwalishe, na kama baba ili niwakinge na kuwafikisha mbinguni. Sikilizeni mafundisho yangu. Alifanya bidii kubwa kuziondoa desturi zilizokuwa za hovyo, akiwakaripia wale waliokwenda kuhudhuria michezo mibaya akisema, mkitaka kucheza na shetani duniani hamtaweza kufurahi na Yesu mbinguni. Kila siku alihubiri kwa nguvu sana kiasi kwamba sauti yake ilikauka kwa kusema sana. Aliwashauri Wakristo wasali kila siku, wafanye kitubio na kuwapa maskini sadaka pamoja na kupokea komunyo. Alilitawala jimbo la Ravenna kwa hekima kubwa kwa muda wa miaka 18. Alifariki dunia huko Imola mnamo mwaka 450. Papa alimtaja kuwa mwalimu wa kanisa mwaka 1729. Watakatifu wa Afrika wa leo tarehe 30 ya mwezi wa 7 ni Mtakatifu Maksima, Donatila na Sekunda ambao ni wasichana wafiadini, Rufus, Priscus, Optinus, Ammonius, Justus, Abdas, Asenus, Silvanus pamoja na Magnilus na wanawake wa Patrinika, Septimia, Julia, Potamia na Ospia ni wafiadini wa Moroko. Hadi kufika hapo tumefika tamati ya kuangazia maisha ya Mtakatifu Petro aliyezaliwa mwaka 380 na kufariki mwaka 480. Natumaini umebarikiwa na umejifunza kutokana na maisha ya Mtakatifu Petro, ambapo historia ya maisha yake inasisitiza kuhubiri Injili kwa nguvu zetu zote. Ulikuwa nami mwanzo mpaka tamati, Dolingson Edward, na uwe na siku njema.